إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وتركنا على المهجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Insha Allah Taala tunaendelea na safari yetu tuliyokuwa tumeiashiria toka siku zilizopita. Inahusiana na swala zima la malalamiko ya watu kutaka mabadiliko. Kwa hiyo inshallah tunaamini yawezekana wakaweko watu ambao wamefikiria kupropose kuja na njia ambazo kwamba wanahisi zinafaa kwa ajili ya mabadiliko, na sisi hivyo hivyo hapa GSHC COURT mkongwe naye azungumzia vipi mabadiliko yaweza akaja, yani ni proposal. Kwa hiyo inshallah yeyote ambaye ana nia kwa baadaye, pamoja na kuzingatia umri wake kuwa mdogo, maana wadogo, vijana wadogo ndio tunaowakusudia, ama watu waliopindukia umri wetu hao hatuwakusudii. Maana mimi na wewe kama utakuwa una umri wangu au umenizidi, muda umepita. Kwa hiyo tunakusudia vijana. Hii ni zawadi inshallah taala kwa ajili ya vijana wapate kujiandaa. Kwa hiyo yeyote anayekusudia maishani mwake plani kwamba awe ni mtu wa reform, awe ni mtu wa mabadiliko, awe ni mtu wa uongozi mbadala, basi ipo haja apitie hizi clip, zaweza zikamfaidisha. Kwa hiyo siku iliyopita tulizungumza na wanasiasa, tukazungumza na mashehe, tukazungumza na viongozi wa vikundi vya kidini, tukazungumza na wanaharakati, tukazungumza na wanafunzi, tukazungumza na jamii kwa jumla, na bado safari yetu tunaendelea kuwahutubia wale wale tuliowahutubia. Kwa hiyo insha Allah taala sasa hivi tunafika katika point, nukta ya concept ya mabadiliko, mafhumu idara taghyir au management change concept. Nini maana, nini unachohisi au nini kinachokujia unaposikia mabadiliko? Tambua kwamba mabadiliko ni mjumuiko wa process zilizopangwa kimikakati kwa utaratibu na zenye lengo, na zenye lengo, narejea, na zenye lengo. Lengo gani? Kuleta mabadiliko. Mabadiliko yenyewe yaweza yakawa ni kwa ajili ya kuboresha, yani mfumo fulani uliokuwepo ukaboreshwa, au ni kwa ajili ya kubadilisha mfumo wote, au ni kwa ajili ya kuukamilisha kamilisha. Hivyo sasa lazima uzingatie kwamba mabadiliko kama tulivyoashiria kwamba ni mjumuiko wa process, taratibu zilizopangwa kimikakati na zenye lengo la kuleta mabadiliko au kubadilisha mfumo au kuupamba. Hivyo uelewe kwamba mabadiliko haya yanakuwa ni katika jamii au katika taasisi fulani. Kwa hiyo hapa sisi tunachozungumzia ni jamii. Kwa hiyo mabadiliko haya yanapofanywa yanaonekana katika vitu kadhaa. Mfano, Watu waweza wakaamua wakaleta mabadiliko kwa ajili ya kubadilisha structure nzima ya jamii ilivyo, au wakaamua kubadilisha policy zilizomo ndani ya jamii, yaani mila na tamaduni ndio ambayo nimekusudia kama policy. Structure nzima ikiwemo mila na tamaduni, viongozi wenyewe kawaida yao ndani ya jamii, maana kiongozi hatofautiana jamii na jamii. Viongozi wetu wa Tanzania ni tofauti na viongozi wa Kikenya, fuatilia tu. Viongozi wa Kikenya tofauti na viongozi wa Kiganda, fuatilia tu, pamoja na kwamba sote tumo ndani ya nini? East Africa Community. Kwa hiyo mabadiliko yanapatikana katika structure nzima ya community au katika policy, mila na tamaduni, ili kufikia malengo yaliyokusudiwa na mabadiliko husika. Ni ili kufikia lengo lililokusudiwa na mabadiliko husika kwa kuzingatia policy mpya, tamaduni na mila mpya ambazo watu wanatarajia ziwemo ndani ya jamii, lakini hazimo kwa sasa hivi, au ziliwahi kuwemo zimetoweka, sasa zarejeshwa. Sasa hapo nilikuwa nazungumzia concept ya mabadiliko. Sasa hivi nataka kuzungumzia kuhusu concept ya leadership, uongozi mbadala, leadership. Walio wengi yawezekana wakawa na ugumu wa kutofautisha baina ya uongozi mbadala, leadership, na mabadiliko ya uendeshaji. Hivi ni vitu viwili tofauti, ingawa vimefanana, kuna pahala tu vimetofautiana. Nini concept? Nini utachokielewa unapoambiwa leadership? Elewa kwamba pia ni mjumuiko wa processes, taratibu zilizopangwa kimikakati na zenye lengo la kuleta mabadiliko au uboreshaji maalum uliokusudiwa katika jamii husika. Pia inagusa nini? Community structure, na inagusa policy za community, ili watu wafikie katika lengo walilolikusudia hapo wanaponadi mabadiliko kuwepo, kwa kuzingatia pia policy walizokuja nazo ambazo ni mpya au ni za zamani ziliwahi kuwepo zikatolewa, wanataka zirejeshwe. Lakini kuna tofauti sasa. Tofauti ipo hapa, kwa kuzingatia ridhaa ya wanajamii. Hapo ndio penye tofauti ya idara taghyir au mabadiliko katika jamii na nini na mafuhumu ya nini ya leadership au uongozi mbadala. Zote zinakutana katika kwamba zote ni nini? Ni process zilizojumuishwa zikawekwa pamoja, zimepangwa kwa utaratibu maalum kwa kulenga kuleta mabadiliko maalum. Mabadiliko yenyewe yaweza yakawa ni kubadilisha structure nzima, mfumo mzima, au kuboresha mfumo au kuupamba pamba mfumo katika jamii fulani kwa lengo la kuleta policy, tamaduni na mila fulani wanazokusudia ziwepo. Yawezekana mila zimetangulia au ziliwahi kuwepo. Hivyo sasa pahala wanapotofautia ni kwamba Kule kwenye management changes ni kwamba yawezekana mtu akaja akaamua kuwatawala watu kimabavu pasina wao kutaka, au watu fulani, kikundi cha watu fulani chaweza kikaamua kumtawalisha mtu kimabavu awatawale watu pasina watu kutaka. Na nini na leadership. Leadership sasa tofauti yake ni kwamba kwa ridhaa ya wana jamii. Ikikosekana ridhaa ya wanajamii inaitwa tu ni uongozi wa kawaida. Ikipatikana ridhaa ya wanajamii inaitwa leadership, uongozi mbadala. Na ndio maana hebu jaribu kusoma historia za waliopita, utakuta watu waliamua kuwa chini ya kiongozi fulani kwa kuwa kakubalika kiongozi huyo kwa sera anazokuja nazo na manufaa na maslahi wanaoona wanajamii husika. Kwa hiyo hapo ndio iliyoko tofauti baina ya idara taghyir na nini na leadership. Tunaendelea, nini umuhimu wa idara taghyir? Nini umuhimu wa kuwepo mabadiliko? Umuhimu wa kudai mabadiliko katika jamii unapatikana katika vitu kadhaa. Kwanza, lazima kila mmoja wetu aelewe kwamba swala la kutaka mabadiliko ni swala ambalo kwamba haliepukiki. Maana enzi hizi za teknolojia, wewe kama hukutaka mabadiliko utajikuta hizo siku mbili ambazo kwamba umekaa tuli kwa kutokwenda na mabadiliko, utajikuta kana kwamba umebaki nyuma miaka 1000 iliyopita. Mfano ulio hai ni kwamba enzi hizo tulikuwa na usafiri wa punda. Sasa hivi hakuna usafiri wa punda. Imagine, fikiria uandae safari, watoka hapa wataka kwenda Ulaya, usafiri wako ni wa punda, utafika lini? Na je, punda anahimili kukufikisha? Ama sasa hivi ni kwa masaa tu paa umeshafika Ulaya. Kwa hiyo ndio maana tukaashiria kwamba swala la mabadiliko hili haliepukiki nalo. Umuhimu mwingine, umuhimu wa mabadiliko unapatikana katika jambo jingine pia, kwamba mabadiliko yakiweko panakuwa pana maendeleo, na kazi zote, activities zote zilizoko ndani ya jamii husika zinakuwa zinazalisha. Ni kinyume, tizama tofauti iliyoko baina ya maji yenye kutembea, maji ya mto na maji ya mvua yale. Tofauti iliyoko ni kwamba haya ya mvua itafika siku yataoza na watakuja vyura ndani, ama maji ya mto yenye kutiririka hayana sifa hizo. Kwa hiyo mabadiliko ni hiyo hali ya baadhi ya mambo kuyaondosha, ambayo kwamba mambo hayo watu wanahisi hayapo kwa maslahi ya jamii. Kama alivyokuwa maji uliyokuwa nayo lao, kama utakuwa umejenga jirani na mto, usijefikiria katu kwamba maji uliyoyachota leo ndio yale utayachota kesho. Hapana, yanatembea. Umuhimu mwingine wa mabadiliko unapatikana kutokana na nini? Na kwamba watu wanapotaka mabadiliko wanataka kujielezea majukumu mapya kwa ajili ya maendeleo yao. Umuhimu mwingine unapatikana kwamba kila mabadiliko yakiwepo, viongozi na wasimamizi wa jamii, mashehe, wakuu wa taasisi za kidini, wote Wanakuwa na mbinu na ujuzi mpya, maana wanapata mabadiliko kutoka jamii kuja jamii yao husika. Umuhimu mwingine wa kutaka mabadiliko unapatikana katika swala la mabadiliko, maana kawaida ya mabadiliko ni kuondoa baya kuleta zuri. Kumbuka katika rekodi zetu zilizopita nilikueleza mabadiliko yana kabila mbili. Kuna mabadiliko kwa ajili ya kujenga na kuna mabadiliko kwa ajili ya kubomoa. Sasa sisi mabadiliko tunayoyazungumzia ni mabadiliko kwa ajili ya kujenga, na nikakuashiria wazi kabisa kabisa kinywa kipana kwamba ukiwa wayataka mabadiliko ya kujenga, nipitie, tutashirikiana na wewe katika swala la mabadiliko hilo. Ama kama ni mabadiliko ya kutaka kubomoa, na kusihi, mimi sihusiki wala usinipitie. Na iwapo wewe sio ndiye muhusika wa mabadiliko hayo, bali wataka kurubuniwa kwa ajili ya mabadiliko ya kubomoa, na kusihi jiepushe na mabadiliko hayo, maana kuna siku utakwenda kuulizwa na Mola wako. Hivyo sasa, faida ya mabadiliko tunayozungumzia sisi yanapatikana katika kuondoa baya mkaleta zuri. Umuhimu mwingine wa mabadiliko unapatikana katika swala la kwamba kawaida ya jamii inakuwa inataka ibaki na ustawi fulani au iukimbilie ustawi fulani uliokuwa umekosekana hapa, umepatikana katika jamii nyingine. Sasa hapa na mambo mengine yote haya tu nimeashiria tu, yawezekana wewe binafsi hapo ulipo unanisikiliza, waweza ukawa na pointi nyingine ya mabadiliko. Si tatizo kama pointi yenyewe ni kwa ajili ya kujenga, iorodheshe kabisa. Kwa hiyo nilizozitaja ni pointi 6, wewe ongeza ya 7 hata na ya 10 ukitaka. Tunaendelea, tunazungumza sifa ambazo kwamba zinahitajika katika formula nzima ya kutaka mabadiliko. Sio kwamba kutaka mabadiliko au mabadiliko ni ndoto za alinacho, hapana. Na yeyote ataikuja na formula ya habari za mabadiliko halafu ikawa ni ndoto za alinacho, asipotezee watu muda, awaache watu wafanye yatawafaidisha. Kwa hiyo ili kuepukana na wito wako usijekuwa ni ndoto za alinacho, lazima uzingatie vitu kadhaa. Nitakupatia vitu vitano tu nilivyoviandaa. Si tatizo wewe ukiona kuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo unapokuja na plan, unapokuja na wito wa mabadiliko, lazima uwe na plani ambayo kwamba ina lengo fulani. Hii ndio pointi muhimu ya mwanzo. Plani uje nayo, projects uje nayo, ina lengo la kuwafaidisha wanajamii husika, na sio kwamba tu umeandika ikawa ni plani, ikawa ni project. Lazima iwe ni project yenye malengo yenye kueleweka wazi. Malengo hayo yawe yanaeleweka na kila mwanajamii na yawe yenye kukubalika na mwanajamii, isije ukawa wawaletea malengo ambayo kwamba yatawaharibia. Kwa hiyo wanajamii lazima watizame malengo hayo yawafaidisha au hayawafaidishi. Kwa hiyo pointi ya mwanzo ni project yenye malengo na malengo yenye kufahamika. Pointi ya pili kwamba unapozungumza na watu kuhusu project yenyewe, iwe ni project yenye kukinaisha, ukinaifu ambao kwamba wamuingia akilini yule unayezungumza naye. Lakini sasa kuna kitu naashiria, lazima kila mmoja wetu Aelewe kwamba yawezekana mtu akaja na project ni yenye kukinaisha na yaingia akilini, lakini maskini wale anaozungumza nao ikawa kiwango chao cha shule ni kidogo, wakashindwa kumwelewa. Hivyo sasa, endapo wanaodai kuto kumwelewa mtu huyu watakuwa hawana shule ya kutosha, basi au hawatushughulishi. Itabidi wachache wenye shule walioikubali project, itabidi project ipite, maana waliokuwa hawakwenda shule hawajui muda gani manufaa, hasara na faida zitawajia. Pointi ya tatu ni kwamba project yenyewe iwe ni project ambayo ina uadilifu usio wa kawaida. Maana kama tunavyojua kwamba jamii ni mjumuiko wa watu, jamii ni mjumuiko wa familia kadhaa, jamii ni mjumuiko wa watu kutoka maeneo tofauti. Hivyo sasa project unayokuja nayo iwe ni project yenye uadilifu kiasi ambacho kwamba yafaidisha kila members wa jamii husika, waliotoka kaskazini, waliotoka kusini, waliotoka ukanda gani, wote wao wanafaidika na project hii. Ndio itaitwa mabadiliko. Sababu kumbuka juzi ile tulikueleza kwamba njia za mabadiliko kuna njia mbili. Kuna linear change na systemic change. Kwa hiyo kaa makini project yako isije ikawa ni linear change kwa kuzingatia watu wafaidika nayo, ikawa inataka kuwafaidisha watu fulani tu katika jamii na wengine wakawa watadhurika. Sio project nzuri, na kesho kiamani utaulizwa kwa Mola wako. Jambo jingine la kuzingatia la nne, lazima project yako isiwe na sifa za kwamba tuianze leo matunda tuyaone jioni yake. Hapana, hiyo itakuwa sio project. Project iliyo nzuri ni project inayochukua muda. Si vibaya kuanzia mwaka mmoja na kwenda huko. Hiyo ndio project nzuri. Kwa nini project yenye kuchukua muda ndio nzuri kuliko zote? Sababu siku zote unapokuja na mabadiliko, hata kama wasomi wamekuelewa, yawezekana ikatokeza baadhi ya points hawakukuelewa. Hawa hawa uliotarajia wakuelewe hawakukuelewa. Sikueleze wale ambao kwamba hawakusoma. Sasa tuliashiria pia kwamba siku iliyopita na tena leo tunaashiria, na ndio penye umuhimu hapa, project ikiwa ni ya muda, watu wataona unakoelekea, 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 ikibidi hata wao kuleta pendekezo la pahala kuboreshwa au kubadilishwa, ikiwa pana maslahi yao maboresho hayo. Ya nini ung'ang'anie? Kubali ili watu wafikie lengo. Na ndio hivyo. Kwa hiyo project ikiwa ya siku mbili tu, muda gani watu wataifuatilia kujua kwamba yawanufaisha au haiwanufaishi? Kwa hiyo katika sifa za project ambayo ni ya nne, project iwe ni ya muda, unaenda nayo gradually, step by step, step by step, hatua baada ya hatua, watu wanaona unapoitekeleza. Hata wale ambao walikuwa hawakufahamu, tulikuwa tumeashiria kwamba yawezekana watu wasikufahamu ambao hawakusoma. Ukienda nayo gradually, ukienda nayo hatua baada ya nyingine, step by step, hata wale walikuwa hawakufahamu jana, yawezekana wakaenda wakakufahamu baada ya wiki moja, baada ya miezi mitano, baada ya mwaka mmoja, mpaka ukafikia kwenye malengo ambao kwamba walitaka kugeuka wawe ni kikwazo, waipinge plani. Utajikuta wao ndio wamekuwa ni fursa wa kuichangamkia project Na kwa ajili ya kuisukuma mbele ili ifikie malengo yaliyokusudiwa na project husika. Tunafika katika pointi ya tano. Lazima project yako iwe na sifa ya kuwashirikisha wanajamii husika na iepukane na swala la kuwatenganisha watu wengine. Hiyo ndio project iliyo nzuri. Iwe na team spirit. Team spirit kwa kujumuisha wanajamii wenye kutokea maeneo tofauti. Team spirit kwa kuwafaidisha wanajamii wenye itikadi tofauti. Maana ni project kwa ajili ya mabadiliko ya jamii, na jamii inakuwa na watu wenye itikadi tofauti. Kwa hiyo hizi ndio pointi tano ambazo kwamba nimeziashiria haraka haraka nazirejea. Lazima project iwe yenye mikakati ya malengo na malengo yaliyo wazi yaeleweke na kila mwanajamii husika. Pointi ya pili, iwe ni project yenye kukinaisha na yenye kuingia akilini. Pointi ya tatu, project iwe ni yenye uadilifu kwa kuzingatia members wa community kwamba wote watafaidika na project yenyewe. Nne, project iwe na sifa za kutekelezeka kwa muda mkubwa, iende gradually, step baada ya step hadi step ya mwisho, hatua baada ya hatua hadi hatua ya mwisho. Na pointi ya tano, project iwe na sifa shirikishi, iwe na sifa ya kuleta team spirit ndani ya jamii husika. Tunaenda katika vyanzo vya mabadiliko. Hasa asije mmoja wetu kufikiria kwamba mabadiliko yanakuja tu hewani. Hapana, kuna vyanzo vyake. Zipo sababu zinazowapelekea watu waombe mabadiliko kuwepo. Zipo sababu zinazowapelekea viongozi walete wenyewe mabadiliko au wanajamii walete wenyewe mabadiliko. Hivyo sasa, vyanzo vya mabadiliko vinatokana na vitengo walivyojiwekea wanajamii. Kwa mfumo wa sasa hivi kuna Wizara ya Maendeleo. Hii ndio wizara ambayo inakuwa inashughulikia mabadiliko ya jamii. Kwa hiyo wizara inakuwa inafuatilia pahala gani iboreshe, pahala gani ibadilishe, pahala gani iondoshe kabisa kuhusu masuala ya mabadiliko ya jamii. Pia vyanzo vya mabadiliko vinatokana na mitaala inayosomeshwa duniani kote. Naona nchi fulani imechukua mtaala fulani kwa ajili ya mabadiliko ya jamii yake, na wewe ukiona inakufaa tayari na wewe unaenda kuchukua. Chanzo cha tatu, mabadiliko chanzo chake kinatokana na hali ya mfumuko mzima wa mabadiliko. Hivi sasa hakuna ambaye asiyeona manufaa ya kompyuta kwa sasa hivi. Ndio kitu cha kipekee cha kupigia mfano wa haraka haraka na kila mmoja aelewe, na kila mmoja sasa hivi anaelewa kwamba swala la kompyuta hawezi akaepukana nalo. Hadi sasa hivi wapishi wenyewe watumia kompyuta. Usijeshangaa mpishi akakueleza leo hatupiki sababu kompyuta imeingia virus. Yawezekana mimi na wewe tusiwe na wapishi, lakini wenzetu wanao wapishi wanaotumia nini? Kompyuta. Hasa hiyo binafsi ya rice cooker yako ipo computerized. Kwani kitu gani kinachoifanya rice cooker uipike uanze kupika, ui switch on, unapoanza kupika kikiwiva chakula iki off nini? Sababu rice cooker ipo computerized. Kwa hiyo uelewe kwamba swala la Teknolojia hatuwezi kuepukana nayo. Sasa hivi kuna milango ina sesa, ukiwa kwenye mita 500, mita 7 hivi, mlango wenyewe unajifungua, sababu una sense kuna mtu waja, mlango wenyewe.